Moscow. Urusi na Ukraine zimetuhumiana kuwa kila upande unapanga kukishambulia kinu kikubwa cha nyuklia cha Zaporizhia, kitendo kinachoweza kuzusha janga la kusambaa kwa mionzi ya nyuklia kwenye eneo kubwa barani Ulaya. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema idara za ujasusi za nchi hiyo zimepokea taarifa kuwa jeshi la Urusi limeweka vifaa vinavyofanana na vilipuzi juu ya chemba kadhaa za kufua nishati za kinu cha Zaporizhia. Amesema taarifa hizo zinaashiria mpango wa Moscow wa kutaka kukishambulia kinu hicho ambao ndio kikubwa zaidi barani Ulaya. Wakati huo huo, Urusi nayo imetoa tuhuma sawa na hizo, ikitahadharisha kwamba vikosi vya Ukraine huenda vitajaribu kukilenga kinu cha Zaporizhia kwa kutumia makombora au ndege zisizo na rubani kuanzia leo usiku. Jumuiya ya kimataifa imekuwa na mashaka ya uwezekano wa kutokea janga la nyuklia kutokana na makabiliano ya mara kadhaa yaliyoshuhudiwa katika eneo kilipo kinu hicho kinachodhibitiwa na Urusi tangu Machi mwaka uliopita. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani leo atamkaribisha ikulu mjini Washington Waziri Mkuu wa Sweden Ulf Kristersson kwa mkutano unaolenga kuonyesha mshikamano na taifa hilo la Scandinavia kuhusu dhamira yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Taarifa iliyotolewa na ikulu ya White House imesema Biden na Kristersson watatathmini ushirikiano wa usalama baina ya mataifa hayo mawili na kusisitiza mtazamo wao kuwa Sweden inafaa kujiunga na NATO haraka iwezekanavyo. Jumuiya ya NATO ilikuwa na matumaini kuwa wanachama wa Sweden utaidhinishwa kabla ya mkutano wa kilele utakaofanyika nchini Lithuania baada ya mwezi huu, lakini mipango hiyo imetiwa kiwingu na Uturuki inayokataa kuridhia maombi ya taifa hilo. Utawala wa Rais Recep Tayyip Erdogan unaituhumu serikali mjini Stockholm kwa kuchukua msimamo laini dhidi ya makundi yanayotishia usalama wa Uturuki, hususan taasisi za jamii ya Wakurdi. Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Beijing. Wizara ya ulinzi ya China imesema Marekani inaifanya Taiwan kuwa eneo hatari kwa hatua yake ya hivi karibuni ya kuidhinisha mauzo ya silaha na zana za kijeshi kwa kisiwa hicho kinachojitawala ambacho Beijing inadai kuwa sehemu ya himaya yake. Matamshi hayo ya China yanafuatia mauzo ya silaha zenye thamani ya dola milioni 440 yaliyofanywa na Washington kwa Taiwan, ikijumuisha makombora na vipuri kwa ajili ya magari ya kijeshi, mifumo ya ulinzi na vifaa vingine vya usalama. Msemaji wa wizara hiyo ya ulinzi ya China, Kanali Tan Kefei, ameituhumu Washington kwa inapuuza wasiwasi wa China kuhusu Taiwan na inakiweka kisiwa hicho katika hali ya hatari inayoweza kugeuka kuwa janga. Swala la hadhi ya Taiwan limekuwa moja ya sababu za mivutano kati ya Washington na Beijing, na China imepinga mara zote mauzo ya silaha yaliyofanywa na Marekani kwa kisiwa hicho. Tomoika, Japan. Mkuu wa shirika la kudhibiti nishati ya nyuklia la Umoja wa Mataifa IAEA Rafael Grossi amepangiwa kukitembelea kinu cha nyuklia cha Japan kilichoharibiwa na tsunami leo Jumatano baada ya shirika analoliongoza kuthibitisha usalama wa mpango tata wa kutiririsha maji yaliyochafuliwa na mionzi baharini. Akiwa njiani kuelekea mtambo wa Fukushima Daiichi, Grossi alihudhuria mkutano wa maafisa wa serikali na kinu hicho pamoja na mamea na viongozi wa vyama vya wavuvi na kusisitiza shirika hilo litakuwepo wakati wote wa utiririshaji wa maji hayo ili kuhakikisha usalama na kushughulikia wasiwasi kutoka kwa wenyeji kilipo kinu cha Fukushima.
Za kufanya mashambulizi katika eneo la kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Urusi. Pamoja na tuhuma hizo, Sudi Mnette ana mengi zaidi kuhusu vita ya Urusi na Ukraine.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemwambia mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron juu ya vitendo vya kichokozi vya Urusi katika eneo la kinu hicho kusini mashariki mwa Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Zelensky ameandika kuwa alimwambia Macron kwa njia ya simu kwamba askari wakaliaji wa Kirusi wanaandaa shambulizi la hatari katika eneo la Zaporizhia. Ikumbukwe tu kwamba Urusi ilifanikiwa kukiteka kiwanda hicho kikubwa kabisa cha nyuklia barani Ulaya chenye vinu sita baada ya uvamizi wa Februari mwaka 2022. Mara kwa mara kila upande umekuwa ukishutumu mwingine kwa kuvurumisha makombora kwenye maeneo ya karibu na kiwanda hicho na kuhatarisha ajali kubwa ya nyuklia.
Kuhusu lawama hizo za hivi punde kwa upande wa Ukraine, Rais Zelensky anasema:
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що
Tuna taarifa kutoka kitengo chetu cha ujasusi kwamba vikosi vya Urusi vimeweka vitu vinavyofanana na viripuzi kwenye mapaa ya maeneo kadhaa ya kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Inaweza kuwa ni kufanikisha shambulizi katika eneo hilo, lakini kwa hali yoyote, ulimwengu unashuhudia. Chanzo pekee cha hatari katika kinu cha Zaporizhia ni Urusi na hakuna kingine chochote.
єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія.
Naye Renat Akalcha ambaye ni mshauri mkuu wa Rosatom, ofisi ambayo inaendesha mtandao wa nyuklia wa Urusi, anasema Ukraine imepanga kufanya njama za mashambulizi kwa kuingiza silaha husika kutoka katika taifa lingine. Anasema kwa kificho, usiku wa kuamkia leo, jeshi la Ukraine linafanya jaribio la kushambulia eneo la Zaporizhia kwa kutumia makombora ya masafa marefu. Hata hivyo, Kasha ambaye alionekana akiyasema hayo katika televisheni ya Urusi hakuwa na ushahidi wowote wa kuthibitisha kauli yake. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, shirika la uangalizi la nguvu za atomiki la Umoja wa Mataifa IAEA limekuwa likijaribu kuzuia eneo hilo kutokuwa eneo la nguvu za kijeshi ili kupunguza hatari za ajali yoyote ya nyuklia. Katika hatua nyingine, Urusi imeonyesha ishara ya kutoendelea na utekelezaji wa makubaliano ya kuruhusu usafirishaji wa nafaka ya Ukraine kupitia Bahari Nyeusi ambayo tamati yake kwa sasa itakuwa Julai 17. Pamoja na madai yaliyopo na mengine mapya, uongozi wa Urusi unataka Umoja wa Mataifa kufanya jitihada zaidi kuondosha vikwazo kwa mauzo ya bidhaa zake kwa nje ya taifa hilo.